Ya, punguzie piano kidogo hii. Na wasalimu katika jina la Bwana. Mimi naitwa Pastor Peter Barnaba, mwana wa Faraja. Kama una mtoto, huyu ambaye mwenye mtoto sawa, weka kidogo, lakini wengine wote tutasimama. Kwa sababu tunataka nieleze maelezo machache kidogo ili tuweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtihani mzito sana unapo pewa fursa kama ya kusema na mwanamke. Mwanamke ni mashine moja kubwa sana. Usijidharau. Mwambie jirani yako ni mtu wa thamani. Ukifikiri na kutania, Wafilisti walitafuta namna ya kumpata Samsoni. Kwa hiyo jeshi lilitafuta namna anavyoweza kapatikana mtu mmoja anaitwa Samsoni. Usalama wa taifa walishindwa. Lakini wakakutana na mtu mmoja anaitwa Delila, akasema mimi ninaweza kuwasaidia. Kwa hiyo nguvu ya mwanamke ikigeuzwa kwenye mambo sahihi ya Mungu ni zaidi ya bomu la nyuklia. Mwanamke ni mashine moja kubwa sana. Mimi sikuwa hivi, lakini licha ya Yesu kunitengeneza, kuna mwanamke amenitengeneza. Na wanaume wanaokubali kutengenezwa na wakatengenezeka ni wachache, lakini ni vifaa. Kwa hiyo inafika hatua sasa unashindwa kutambua na kupambanua lini kuna nguvu ya mwanamke na lini kuna nguvu ya mwanaume, kwa sababu mwanamke ana nguvu kubwa sana, ni mashine moja kubwa sana. Na laiti wanawake wangelijua hayo, wangelifanya mambo ya ajabu. Sema haleluya. Lakini kuna mambo kadha wa kadha yanayoweza kumfanya mwanamke afanye mambo ya ajabu. Samueli wa pili sura ya 14, nasoma kwa haraka, alafu nitasoma na mstari mwingine, then nataka tuombe. Kati ya mambo yanayoweza kutusaidia, kati ya mambo yanayoweza kusaidia familia zetu, kati ya mambo yanayoweza kusaidia ndoa za sasa na za baadaye, ni pale wanawake watakapojifunza kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Nilikuwa naongea na mwanamke mmoja, mume wake anafanya kazi benki. Sasa anamwambia, nikamwambia sasa usiombe maombi yale ya kupitiliza. Nasema Bwana namfunika kwa damu ya Yesu, namfunika kabisa watu wasimuone. Basi sasa na wateja hawatamuona. Kwa hiyo ishi sio kuomba, ila kuomba kwa maelekezo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa pili sura ya 14, Biblia inasema mstari wa kwanza, basi Yoabu mwana wa Seruya akatambua ya kuwa moyo wa mfalme unamwelekea Absalomu. Yoabu akatuma watu waende Tekoa, sema Tekoa, akalete kutoka huko mwanamke mwenye nini? Mwenye akili. Kwa hiyo kama kuna mwanamke mwenye akili, kuna mwanamke ambaye hana akili, si ndio jamani? Kwa sababu Biblia inasema kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mrembo asiyekuwa na akili. Kwa hiyo mwanamke anaweza kuwa na akili na mwanamke anaweza kupoteza akili. Sasa Yoabu ana mission, anawaambia nendeni sehemu inaitwa Tekoa, tafuteni mwanamke huko mwenye. Mwanamke uliyeko hapo sema mimi na akili. Mwanamke mwenye akili. Sawa. Unajua watu leo wamependeza sana. Mwambie jirani yako wamependeza. Watu wamependeza sana. Leo watu wamependeza. Kwa hiyo mimi sina bifu na makeup. Actually sio mahubiri yangu. Sina bifu na wigi. Mtu mmoja ameandika mtandaoni anasema kuna mawigi aina mbalimbali, lakini thamani ya wigi ni kufunika kichwa chenye akili. Yaani kwa sababu kuna wigi za 300,000. Leo hakuna wanaume hapa wengi, yupo shujaa mmoja pale na wengine wapo labda sijui, lakini baadhi ni vijana na wengine wako pale, lakini baadhi wengi ni vijana. Kwa hiyo tunaposema wigi ya 200,000, 300,000, 500,000, 600,000, watu wanaweza wakashtuka, lakini kuna mawigi ya 2,000,000.
Ila sasa yanapofunika kichwa chenye akili, hapo ndio wigi linakuwa na thamani na lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yoabu anasema nendeni Tekoa, tafuteni mwanamke mwenye akili. Si ndio jamani? Aha, Yoabu akatuma watu waende Tekoa, akaleta kutoka huko mwanamke mwenye akili, akamwambia, nakusihi ujifanye kama unakaa matanga, ukavae nguo za kufiwa na kusihi. Mwanamke anaweza kaigiza. Ndio maana vijana, wakati keyboard inalia usitafute mke. Haleluya. Haleluya. Vijana hawawezi kunielewa sasa hivi, wanaweza wakanielewa baadaye. Tukianza maombi wataelewa. Sasa yule mwanamke aka-act kama amefiwa. Si ndio jamani? Ukavae nguo za kufiwa. Kumbe kuna nguo za kufiwa, kuna nguo za chumbani, kuna nguo za kwenye harusi, kuna nguo za kila sehemu. Kwa hiyo kuna na nguo za kufiwa. Mwambie jirani yako usivae nguo za kufiwa. Na kusihi wala usijitie mafuta, ila ukafanane na mwanamke aliyeomboleza siku nyingi kwa ajili yake aliyefariki. Kisha uingie kwa mfalme ukamwambie maneno haya. Hivyo Yoabu akamtia maneno kinywani mwake. Naye yule mwanamke wa Tekoa aliponena na mfalme, akaanguka kifurifuri chini, akamsujudia, akasema, nisaidie e mfalme. Mfalme akamuuliza, una nini? Naye akajibu, hakika ni mjane mimi niliyefiwa na mume wangu, nami ni mjakazi wako, nalikuwa na wana wawili, na hao wawili wakashindana uwandani, wala hapakuwa na mtu wa kuamua, lakini mmoja akampiga mwenzake akamuua. Na tazama, jamaa yote wameniinukia mimi mjakazi wako, wakasema, mtoe yule aliyempiga ndugu yake ili tupate kumuua yeye kwa maisha ya ndugu yake aliyemuua, hata na kumfisha mrithi pia. Ndivyo watakavyolizima kaa langu lililobakia, wasimwachie mume wangu jina wala masalio usoni pa nchi. Mfalme akamwambia huyo mwanamke, nenda nyumbani kwako, nami nitakufanyia agizo. Ndipo huyo mwanamke wa Tekoa akamwambia mfalme, na uwe juu yangu, e bwana wangu mfalme, na juu ya nyumba ya baba yangu uovu huu, wala si kwa mfalme na kwa kiti chake cha enzi pasiwepo hatia. Mfalme akasema, yeyote atakayekuambia neno mlete kwangu, naye hata kugusa tena. Ndipo akajibu na kusihi mfalme, na umkumbuke Bwana Mungu wako, ili mlipiza kisasi cha damu asizidi kuharibu, wasije wakamharibu mwanangu. Naye akasema, aishivyo Bwana, hautaanguka chini hata unywele mmoja wa mwanao. Mwanamke akasema, mwache mjakazi wako na kusihi niseme neno moja kwa bwana wangu mfalme. Mwanamke mwenye akili anajua namna ya kupangilia sentensi. Anajua ni lini anaongea na mfanyakazi, anajua ni lini anaongea na mme, anajua lini anaongea na shemeji zake, anajua lini anaongea na bosi kazini. Mwambie jirani yako usichanganye faili. Kwa hiyo mwanamke mwenye akili anajua namna ya kupangilia sentensi zake. Kuna mambo anaweza akasema leo, kuna mambo atasema kesho, kuna mambo anasema wakati wa msiba, kuna mambo anasema wakati wa sherehe, kuna mambo anasema akiwa mahali. Yaani mwanamke amepewa uwezo wa kupambanua mazingira. Sasa huyu mwanamke ametiwa maneno ndani ya kinywa cha mtu, Yoabu ametia maneno ndani yake. Kwa hiyo anaenda kwa mfalme ili aweze kufikisha lile takwa la Yoabu alikuwa anataka. Sasa kwa sababu tunataka kuomba, ni kisa kirefu kidogo. Ni kisa kirefu kidogo. Lakini ukisoma hii sura ya 14, ukasoma sura ya 15, ukasoma sura ya 16, utakutana na kisa kingine cha kamanda wa jeshi alienda kubomoa mji. Alipoenda kubomoa mji, Biblia inasema mtu mmoja mwenye akili akamwambia, kwa nini unataka kubomoa mji? Alikuwa ni mwanamke mwenye akili akamwambia, kwa nini unataka kubomoa mji wakati aliyetenda kosa yupo? Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sheba. Sheba alikuwa amefanya mambo ya uasi. Sasa Yoabu alipoenda kubomoa mji, yule mwanamke akamwambia, haina haja ya kubomoa mji, yupo Sheba, ngoja tumtoe. Akishatolewa haina haja ya kubomoa mji wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akili kwa mwanamke inahitajika. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Sitaki kuendelea na hiki kisa, lakini nataka nisome aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Kati ya mambo yanayoweza kumsaidia mwanamke kuishi. Amen. Mungu atusaidie. Atupe akili. Atie akili ndani yako. Umeolewa, hujaolewa, mwanamke mwenye akili anahitajika. Biblia inasema kama pua, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiyekuwa na akili. Nataka tumuombe Mungu atusaidie. Ambie Mungu nisaidie. Na vijana ambao hawajaoa, ambie Mungu nisaidie. Ana mtu utakayenikutanisha naye, yule mtu sahihi utakayeleta katika maisha yangu, tia akili ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Siseme kwamba una akili, lakini ongeza mahali pale. Mwanamke mwenye akili anahitajika. Amen. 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 Niliwahi kusema mahali fulani, sura inaweza ikamvuta mwanaume ukaingia ndani ya ndoa, lakini kuishi ndani ya ndoa hautegemei sura, unategemea tabia. Vijana umeelewa? Sura inaweza ikamvuta mwanaume akakuingiza ndani ya ndoa, lakini ndani ya ndoa hatutegemei sura, tabia. Na hapa ndio maana utashangaa sasa huyu mwanamke ameachwa vipi? Huwezi kutegemea sura, akili na tabia. Mungu atusaidie. Maana tumepata nafasi ya kuomba, acha tuitumie kuomba hii. Ambie Mungu, nipe akili ya kuishi na mume wangu. Nipe akili. Weka akili ndani yangu. Mwana wa Mungu amekuja naye ametupa akili. Kati ya vitu ambavyo Yesu Kristo ameachilia kwa watu waliookoka, you must be smart. Hapa lazima uwe smart, lazima ujue. Mungu akusaidie, akupe akili. Kama sio akili ya Abigaili asingeishi na Nabali. Twende worship. Kuna upako wa kuomba, unajua. Hey! Hey! Naona
Watu wa redio wanasema tuko live.
ambie Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Naona kiu. Sema tena, nijaze. Nijaze Roho Mtakatifu, karibu nawe, nizidishie furaha ya wokovu. Bwana, nafsi yangu ya kutamani, ijaze Roho Mtakatifu, iweke Maya. Raza mandala makromo sekeri ala sakramantaya. Shekre ya sepamanta makro sekeri ala saya paya koi. Faimaza ya kana mandro pro shekeri ala sekeri ala sia kantaya. Kana manda paya soi paya faya kro sekeri ala sia. Kana mando prama sepa ya kosi ya kana mantaya. Biblia inasema Yoabu akasema twende Tekoa tutafute mwanamke mwenye akili. Jioni ya leo na mchana wa leo na asubuhi ya leo, yupo mwanamke mwenye akili hapa. Yupo mwanamke mwenye akili anayejua linalopaswa kufanyika ndani ya familia yake. Yupo mwanamke mwenye akili anayejua namna ya kulea watoto wake. Yupo mwanamke mwenye akili anajua namna ya kuishi na familia yake. Asa prosekre mantra makoro moseke yarapaya kosa ya kanta maya. Kuna mambo mengi yanahitajika, lakini Biblia inasema yupo mwanamke mwenye akili. Biblia inasema yupo mwanamke mwenye akili anayeweza kujua la kufanya, anayeweza kujua lini aseme, anayeweza kujua lini aendelee, anayeweza kujua afanye nini kwa majira sahihi. Fro samantra makromo sekeri arasapra makasa kata mantakaya. Endelea kuomba, mwambie Bwana. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 20, mwana wa Mungu amekuja naye ametupa akili. Mwana wa Mungu amekuja naye ametupa akili. Sakramantra makoria maya kantra mapaya sakramantaya shaka na manda praya sekeri arasia kanta maya. Roho Mtakatifu anaweza kukupa akili. Paulo anamwambia Timotheo, anasema Bwana atakupa akili katika mambo yote. Bwana atakupa akili katika mambo yote. Bwana atakupa akili namna ya kuishi na huyo mwanaume. Bwana akupe akili namna ya kuishi na mama mkwe. Bwana akupe akili namna ya kuishi na watoto wako. Bwana akupe akili. Rosa mantra makrama sekeri arasapa ya kosia. Shandamanda paya kosia kantamaya. Watu wenye akili watapindua ulimwengu. Watu wenye akili ya kimungu watapindua ulimwengu. Watu wenye akili ya Mungu watapindua ulimwengu. Rakro sakramantra makoria maya kanta maya. Pekee sekeri anasaipa ya konta maya kanta maya. Nasikia upako wa kuomba. Endelea kuomba mahali ulipo. Endelea kuomba hata wewe unayetufuatilia katika masafa ya 98.5 Radio Rumuli. Endelea kuomba. Saipa ya kana manta paya. Anatafuta mwanamke mwenye akili. Anatafuta mwanamke mwenye akili. Biblia inasema Yoabu akasema nendeni Tekoa, tafuta mwanamke mwenye akili anayeweza kutusaidia, anayeweza kutusaidia. Faza mandala makanda la manta paya apaya mazaya paya kosi ya kanta maya shekrema sakramantra makoria mantaya. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kizazi kingine kinajengwa, kuna kizazi kinatengenezwa. Paimazi yakana manda proshekeri ala sakramantra makantaya kwa jina la Yesu Kristo. Paulo anamwambia Timotheo, anasema Bwana atakupa akili, Bwana atakupa akili katika mambo yote, Bwana atakupa akili katika mambo yote. Sakramantra makoria maya kanta maya asapaya manda faiko kramaya sekeri ala sekeri ala siha. Endelea kuomba, endelea kuomba mahali ulipo, endelea kuomba. Kuna kitu Bwana anafanya kwenye akili zako, kuna kitu Bwana anafanya. Shekwe sekeri arosa ya kanta maya mandazamaya kanta maya projekeri ala sekeri ala sia kanta maya. Kwa jina la Yesu Kristo kinatengenezwa kizazi kingine, kinatengenezwa kizazi kingine ambacho hakita compromise. Kunatengenezwa kizazi kingine. Bwana akupe akili namna ya kuishi na mama mkwe. Bwana akupe akili namna ya kuishi na baba huyo. Bwana akupe akili, Bwana akupe ufahamu. Kunahitajika ufahamu wa kimungu. Sapro shekeri arantra makosa ya. Keep on praying, keep on praying, keep on praying. Something is happening now. Saya paya konta maya fakro sekeri arasaya. Endelea kuomba. Kuna kitu Bwana anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya kwenye maisha yako. Kuna kitu Bwana anafanya kwenye ndoa yako. Kuna kitu ambacho Bwana anafanya kwenye maisha yako. Endelea kuomba. Saipa ya kana mandara pro shekeri arasaika. Saipa akana manda paya kosia. Saima ya kana manda paya kosia. Endelea kuomba. Shekreza bakra sekeri aramantaya. Paimazi ya kana manda paya kosia. Endelea kuomba, endelea kuomba. Biblia inasema, endelea kuomba. Shekreze keri arasakramantara makoria manta hayo kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Sekeri arasakramantara maya.
Anamazapa ya kontaya. Endelea kuomba, endelea kuomba, kuna kitu Bwana anafanya. Endelea kuomba. Kuna watu wanapewa akili, kuna watu wanapewa hekima, kuna watu wanapewa ufahamu. Sheprama zakramantramakoria mai ekeriara sekeriara saya kantaya. Anatafutwa mwanamke mwenye akili ndani ya kongamano hili, anatafutwa mwanamke mwenye akili anayeweza kusimama kwa ajili ya familia yake, anayeweza kusimama kwa ajili ya kanisa, anayeweza kusimama kwa ajili ya ndoa yake, anayeweza kusimama kwa ajili ya watoto wake. Bwana anatafuta mwanamke mwenye akili. Rosa mandala makrose keriara saya payakosia. Endelea kuomba, endelea kuomba. Sakramantra makoria maya kantaya. Biblia inasema nyakati zile Israeli alitokea mwanamke mmoja mwenye akili, anasema usiharibu mji, maana yupo Bwana anaweza kusaidia. Rose proma shekeri aranta makasekeri arantaya. Yupo mwanamke mwenye akili jioni ya leo. Yupo mwanamke mwenye akili jioni ya leo anayeweza kusimama kwa ajili ya ndoa yake, anayeweza kusimama kwa ajili ya taifa, anayeweza kusimama kwa ajili ya watoto wake. Na Biblia inasema mwana wa Mungu amekuja naye ametupa akili. Rosa mandala makonda la mantra makose keria saya shekeria rose keria la mantaya manazama ya paya kosi kekeria rosai kantramaya Shana mandoro krose keria rasaya. Endelea kuomba. Zaipaya kona mantra makoria kekese keria rosaipa kantaya. Anahitajika mwanamke mwenye akili anayeweza kusimamia kusudi la Mungu. Anahitajika mwanamke mwenye akili anayeweza kusimama kwa ajili ya watoto wake. Anahitajika mwenye akili ya kimungu. Rosa mandara makramantro keria rasia. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rakose paya kana mantaya kosi. Kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Zamaya paya kosi ya kantaya. Anatafuta mwanamke mwenye akili. Sekeria rosai kantramai. Yamazo paya kontamaya. Endelea kuomba. Yesu alisema hata sasa hamjaomba. Ramashe krese promase kantaya. Liandoza paya kontaya. Endelea kuomba. Keep on praying. Mwanamke mwenye akili anahitajika. Sakramantra makoria mantra makontaya. Zekeria rasa proma shekeria rantamasa paya kosia. Kaipa zekeria ramantaya. Biblia inasema basi ilitukia ya kwamba kulikuwepo na mtu asiyefaa, jina lake alikiitwa Sheba mwana wa Bikri Mbenyamini, naye akapiga tarumbeta akasema, sisi hatuna sehemu katika Daudi. Saproshekeria sakramantara makoria mai. Endelea kuomba.